The Plani, The Plani, PA.
Hamna kula, naenda kuleta maji.
Sawa, nakusubiri.
Ah, Mr. Uga, naona leo umeamua kuja kunitembelea nyumbani. Karibu.
Usijitoe akili. Sina muda kuja kukutembelea wewe. Nilichofuata ni pesa yangu tu.
Hilo nalijua, ila naomba uendelee kuwa na subira.
Kuwa na subira ni sawa na kukubali kupoteza muda. Nadhani umenisahau. Sasa ukiniona nimekanyaga tena ardhi ya nyumbani kwako, ujue ni ishara mbaya sana.
Mme wangu, yule kichaa amefuata nini hapa?
Yule ni rafiki yangu, alikuwa amekuja kunisalimia. Vipi, kwani na wewe unamjua?
Hapana, na ndo mara yangu ya kwanza namuona.
Basi sio kichaa, na hata akifika hapa nyumbani mimi sipo, usimruhusu kukaa.
Sasa nisimruhusu. Na ndizi sasa nani anakula?
Nilibadili uhalisia maisha yangu, muda wote nkajiweka kicha, na hiyo yote kuficha mbora ndani, kuikwepa serikali yangu. Nimefanya matukio ya kutisha, upolaji, mauaji ndo asili yangu. Mi ndo master plan, sipotezi pesa yangu. Mi ndo master plan. Mi ndo master plan. Plan. Kwenye maisha ni plan, hey yeah, plan. Kwenye maisha ni plan, plan. Kwenye maisha ni plan, hey yeah, plan. Kwenye maisha ni plan, hey, ah. Rafiki yangu nisamee, nafanya unyama kwa ajili ya pesa zangu. Oh, oh. Nimechoka kuonekana kichaa wakati unatumia jasho langu. Sikutaka kufanya maamuzi haya, ila imenilazimu kwa ajili ya ukaidi wako. Haya ndo malipo yako ya fadhili zako, tutakumbukana rafiki. Niombe kwa Mola dua njema, maana mi kwako sina kosa. Umefanya we mwenyewe kwa kupanga. Takuombea dua njema, ila tumemalizana, mimi nawe hakuna deni tena. Ai. Nimefanya mauaji ya kutisha, sasa najutia.
Oh, Mr. Ngangeji.
Vipi bana?
Safi vipi?
Safi.
Mambo Shem.
Safi vipi Shem?
Poa mzima.
Ya, niko poa.
Umepotea shemeji yangu, hata kuja kutusalimia?
Hapana Shem. Ni harakati za hapa na pale tu.
Sawa, lakini mara moja moja unakuja kututembelea.
Usijali.
Brown, umefanya jambo zuri sana tumekutana hapa leo.
Sijui utakuwa na muda tukazungumze nyumbani?
Hapana. Nafasi yangu ni ndogo sana kwa siku ya leo. Kwani hilo jambo linahitaji haraka sana?
Ya, linahitaji uharaka na pia linahitaji umakini sana. Kama hautakuwa na muda leo umebanana, ningeomba tukutane kesho.
Basi sawa, tufanye kesho.
Ni muhimu usipuzie.
Usijali.
Kwa heri Shem.
Haya, poa.
Nimekuita hapa Brown nikueleze ukweli. Nimeshachoka kuonekana kichaa kila ninakopita. Kamwambie Ngangeji anipe pesa yangu nihame huu mji. Bila kufanya hivyo tutamaliza vibaya.
Ni kweli Mr. Uga. Hata mimi sijalizika na maisha wewe unaoishi. Na tukiendelea kuchelewa, serikali itakuja kugundua kama wewe sio kichaa. Alafu hakuna cha maana tutakachokuwa tumekifanya.
Na kinachoniuma zaidi, kuna siku nilimpa mchongo akavamia sehemu, lakini akanijibu ameacha hizo mambo. Hii inaonyesha ipo siku atatusnitch. Sasa lazima tujipange mapema.
Hiyo ndio hatari sasa. Na siku ya leo ameniomba kukutana naye. Sijajua na ajenda gani. Au itakuwa ni yale mambo yake ya biashara anataka kunishirikisha.
Siwezi nikamwacha afanye biashara tena kwa mtaji wa pesa zangu, lazima tamharibia. Fanya hivi, nenda ukamsikilize, alafu niletee ripoti.
Nitafanya hivyo. Basi mimi ngoja nimwahi kwake kabla hajatoka.
Poa.
Mume wangu, toka uamke leo unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Lakini pia ulisema utaenda kulipia eneo la biashara. Mbona mpaka sasa bado upo hapa?
Niko hapa namsubiri Brown. Tuliahidiana kukutana hapa, na nafikiri hata kule kwenye biashara ni kuagize tu wewe uende, maana leo siko sawa kabisa.
Hivi unaweza kuniambia ni nini haswa kinakusibu?
Ni mambo ya kawaida tu mke wangu, kuhusu biashara.
Biashara? Shem, karibu.
Asante sana. Habarini za hapa?
Salama.
Ah, Brownie, karibu sana nyumbani.
Asante sana.
Pia nimefurahi ujio wako. Samahani mke wangu, naomba unipe nafasi kidogo, nina mazungumzo na Brownie.
Sawa, lakini naomba upunguze mawazo.
Sawa, usijali.
Shem, niko ndani.
Brownie, nataka kujua bado naonana na Mr. Uga?
Ndiyo, huwa naonana naye, lakini sijawahi kupata kuzungumza naye kitu chochote. Ila juzi alinipa ishara kuwa kuna tukio jipya nataka kufanya.
Haukufuatilia kujua ni tukio gani?
Hapana, nilikuwa bize sana.
Nataka tushirikiane jambo moja.
Jambo gani hilo?
Kuhusu Mr. Uga. Nataka tumripoti kituo cha polisi kuwa yeye sio kichaa au tumuondoe duniani.
Ni kwa sababu gani tufanye hivyo?
Swali zuri sana. Brown, wewe umeacha uhalifu, mimi nimeacha uhalifu. Unadhani Mr. Uga atatuacha salama? Yule jamaa ana plani nyingi sana, atatumaliza. Tumuondoe tu.
Unadhani tukimripoti polisi sisi tutakuwa salama? Maana matukio yote aliyoyafanya na sisi tumehusika. Hivyo akikamatwa lazima tutaje tu.
Umeona mbali sana. Tumuondoe tu.
Sawa, labda tufanye hivyo. Wacha mimi nikatafakari, alafu tuje tupange vizuri.
Sawa, katafakari, kesho nipe jibu.
Sawa, wacha mimi niende. Shemeji.
Abe.
Basi mimi niende.
Mbona unaondoka haraka hivyo shemeji?
Ah, usijali.
Haya.
Habari yako Shem? Ukimya wako unaashiria unafahamu kilichonileta hapa. Naomba unitie mume wako.
Mume wangu hayupo, lakini pia nataka kufahamu ni biashara gani unayofanya na mume wangu hali ya kuwa wewe ni kichaa.
Si kila anayebeba makopo ni kichaa. Wengine biashara zetu ndo zinatulazimu kuwa hivi. Nataka utambue kitu kimoja. Dunia ina mapito mengi sana. Vipi, unaweza ukanipa kiti nimsubiri?
Hapana, siwezi kukuruhusu ukae hapa. Wewe ni kichaa. Kamsubirie huko.
Sawa. Akifika umpe salamu zangu. Umwambie nimekanyaga ardhi ya nyumbani kwake. Na pia umwambie nataka kutimiza ahadi zangu.
Brown, siku zote haki haipatikani bila kutumia nguvu. Umefika muda sasa nifanye maamuzi sahihi.
Upo sahihi sana. Nguvu ndio huleta amani na hubomoa pia. Lakini nataka kujua unamaanisha nini?
Kabla kukwambia ninachotaka kufanya kwa Ngangeji, nataka kujua wito wake kwako ulikuwa unamaanisha nini?
Yule jamaa ana mambo ya kipumbavu sana, na wito wake ulikuwa ni wa kijinga kabisa. Kiufupi, anataka kukutoa duniani na amezamilia.
Good. Hiyo ni taarifa njema sana, na nilijua tu kuna siku atatokea haya, na kuhakikishia nitafanya ukatili kwa Ngangeji ambao sijawahi kuufanya mahali popote pale.
Hayo ndio maamuzi sahihi, na dawa ya moto huwa ni moto tu, na mimi niko pamoja na wewe ili kumpa anachokistahili, na nakuhakikishia nitakuwa silaha yako kubwa.
Najua kuna mimi Brown, lakini ukinisaliti, tukio nitakalolifanya hata shetani atashangaa.
Mume wangu, yule rafiki yako kichaa alifika hapa, lakini aliongea maneno ambayo nilishindwa kabisa kumwelewa, na inaonyesha mna biashara mnafanya, ila unanificha. Sasa labda nikwambie, sihitaji kumuona tena hapa, na akifika ujue nitamfanya kitu kibaya sana.
Usifanye kitu chochote kwake. Yule sio kichaa kama unavyofikiria. Utakuja kujiingiza kwenye matatizo ambayo huwezi kuyabeba.
Matatizo gani? Basi niweke wazi, una biashara gani na yule kichaa? Au unataka mimi niondoke? Maana siwezi kuendelea kuonekana nafuga kichaa nyumbani kwangu, halafu mtu mwenyewe akija anaongea lugha za vitisho.
Punguza jaziba, mke wangu. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Labda nikwambie tu kwa kifupi, yule sio kichaa, yule ni jambazi. Kwa hiyo ni mtu hatari sana.
Hivi uliwezaje kuwa na rafiki jambazi na ukanificha siku zote hizo? Ulitegemea nini kingetokea?
Sikuwa na nia mbaya, hata mimi nilikuwa jambazi kama yeye, ila siku moja nikiwa maskani navuta bangi, alitokea Mr. Uga akiwa spidi na begi dogo jeusi.
Oya Ngangeji, tika ile begi lina pesa, natafutwa, kazitunze.
Basi kuanzia hapo sikujua chochote kinachoendelea mpaka hapo nilipokutana na Uga akiwa katika hali ya kutatanisha. Nilidhani ni kichaa, lakini nilipomuuliza ndipo akaniambia sababu za yeye kujiweka vile.
Vipi Uga, umepatwa na nini? Mbona sikuelewi?
Huwezi kunielewa, lakini mimi sijachanganyikiwa. Natambua udhaifu wa jeshi letu la polisi, huwa hawakamati vichaa. Ndio maana nimeplani hivi ili niwe salama, maana anatafutwa kona za mji wote.
Hiyo plani nzuri, hapo huwezi kukamatwa. Ila na taarifa ambazo sio nzuri kwetu.
Sinaambie kama Brown amemuua. Baki na hizo taarifa. Nitatoa kichwa chako sasa hivi.
Brown yuko salama, ila kuna mchongo anaufuatilia. Nilitaka nikueleze kuhusu zile pesa. Mara tu baada ya mimi na wewe kuachana pale, nilikimbia nikadondoka. Sikujua chochote kilichoendelea.
Usilete ngojera katika pesa, Ngangeji. Nakupa masaa haya mawili, mzigo wangu uwe hapa. Ukenda kinyume na ninayosema, utakufa vibaya.
Pole sana mume wangu. Kwa hiyo tutamdhibiti vipi? Maana inaonekana bado anafuatilia pesa zake. Au kuna mwafaka wote mmeanza kuupata?
Ndio maana niko karibu na Brown ili tuweze kulimaliza hili tatizo.
Sawa basi, tuendelee kula. Halafu usiku tutajadili jinsi gani ya kumlipa pesa zake.
Brown, siku ya leo kabla haijaisha, nataka Ngangeji na mke wake wawe katika mikono yangu. Lakini fata plani zangu ninazokupa ili uwe salama.
Sheria haipingwi.
Hatua ya kwanza, usidili na Ngangeji. Hakikisha mke wake anakuwa mikononi mwako. Nina hakika Ngangeji atajileta mwenyewe, tena na pesa zangu atazileta.
Ni kweli, maana yule jamaa anampenda sana asilimia kubwa mke wake. Lazima atajileta. Labda nikuombe kitu kimoja. Nifanye vipi ili Ngangeji asije kajua kama mimi nimemteka mke wake? Ili urafiki wetu uendelee kuwa wa karibu, tuweze kumteka na yeye.
Ninapokupa kazi, sitaki uiwekee vikwazo. Nimekuambia nataka mke wa Ngangeji umlete hapa. Siku zote tunapopanga kazi, urafiki weka pembeni. Au na wewe ni msaliti?
Hapana, nimeshakuelewa makusudio yako. Kabla jua kuzama, nitakuwa nimeshamtia mikononi.
Hayo ndio maneno ninataka kusikia. Usipoteze muda, nenda ukamlete.
Sawa.
Mume wangu, nilikuwa na wazo moja kuhusu yule rafiki yako Mr. Uga.
Kwanza nataka unikutanishe naye. Nahisi atanielewa nikimwambia kitu.
Sio rahisi kama unavyofikiria. Tena usijaribu hata kidogo kuwa karibu naye. Yule ni mtu katili sana, haogopi hata kufanya tukio lolote, hata mbele za watu. Niendelee kukusihi tu, hata kama akija, mimi sipo, usimruhusu kukaa hapa.
Mume wangu, nakuelewa sana, lakini nakwambia wanaume ni wadhaifu sana wakikutana na wanawake. Atanielewa tu.
Kwa hiyo unamaanisha nini? Unataka kumwahidi mapenzi ila tusamehe?
Hapana, siwezi kushiriki mapenzi na kichaa mchafu kama yule. Kwanza umenitoa kwenye mudi, naomba unisindikize sokoni.
Namsubiria Brown, labda utangulie kwanza.
Sawa.
Sawa.
Shem, mambo?
Poa, vipi?
Safi.
Shem, nilikuwa nakuja huko kwenu. Vipi huyu jamaa yupo au ametoka?
Nimemwacha, alikuwa amekaa nje na alisema anakusubiri wewe. Nina uhakika atakuwa hajaondoka. Tamkuta tu.
Ngoja niende.
Sawa.
Shem, kwani wewe unaelekea wapi?
Naelekea sokoni, lakini sichelewi kurudi.
Au nikusindikize alafu turudi wote?
Sio mbaya, itakuwa ni vizuri.
Kazi uliona agiza nimeshaimaliza. Mke wa Ngangeji huyu hapa. Labda kama kutoka kuna maelekezo mengine.
Vizuri sana, lakini kazi haijaisha. Kinachofuata sasa, nataka Ngangeji umfikishie salamu kama mke wake yupo katika himaya yangu. Akipata taarifa hizi, na uhakika atajileta mwenyewe.
Hilo ni swala dogo sana. Hata yeye leo leo ataingia katika himaya yetu. Siwezi kuwa na huruma hata siku moja kwa mtu msaliti.
Brown, hii inaonyesha umeshakomaa kiakili. Sasa kazunguke kona za mji wote, uhakikishe Ngangeji anafika hapa.
Sawa, ngoja nikamlete. Hata hivyo yuko nyumbani kwake amenisubiria.
Sawa, we niache nao malaya hapa.
Nyumbani kwangu nkafanya siri, mke wangu asijue kazi zangu za zamani. Natamani nami nikili kama nami nishawahi kwa master plan. Nilibadili uhalisia maisha yangu, muda wote nkajiweka kicha, na hiyo yote kuficha mbora ndani, kuikwepa serikali yangu. Nimefanya matukio ya
Ngangeji, mambo vipi?
Safi Brown, tupo.
Asante. Vipi? Mbona umejinamia? Kuna tatizo?
Hapana, nimekusubiria wewe tu. Sema waifu kaenda sokoni muda mrefu hajarudi. Sijui kapitia wapi.
Tatizo muda mwingi unafikiria mapenzi. Achana na hizo mambo. Sasa tunakwenda kwenye mambo yetu au tunamsubiria mkeo?
Sikiliza nikwambie Brown, bila mke wangu kufika hapa, siwezi kunyanyua mguu wangu hapa na kutoka.
Sawa. Kwa sababu mapenzi umeyapa kipaumbele sana. Ngoja mimi nikuache. Mke wako akirudi utanitafuta ili tuendelee na mishe zetu.
Tatizo lako Brown, unaniona mi wajabu sana,
ila hujajua plani zangu. Hebu mimi nikuruhusu uende tu.
Huyu mshenzi ana plani gani?
Uga, ni kwa nini umeamua kuniteka na kunileta hapa? Kosa langu mimi ni nini?
Muda wa maswali haujafika. Subiri bwana wako aletwe hapa, nitakujibu maswali yako yote.
Najua wewe akili zako sio nzuri, lakini nikwambie kitu, huwezi kunifanya chochote na huwezi kunifanya mimi mjinga. Ninajua kila kitu kuhusu wewe, na hata hayo mavazi uliyovaa unaigiza tu. Wewe sio kichaa, wewe ni jambazi tena muuaji.
Kujua umbo langu la ndani inatosha kabisa kupa kibali kurudi kwa Mola wako, na kunijua vizuri sishangai, kwa sababu bwanako ni msaliti. Nitakuua.
Unadhani naogopa kufa? Siogopi kufa, lakini labda nikwambie, ukiniua mimi Ngangeji, hauwezi kuacha salama.
Kumbe wewe ndo master plan. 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 Kwenye maisha ni plan. Hey, yeah, plan. Kwenye maisha ni plan. Plan. Kwenye maisha ni plan. Hey, yeah, plan. Kwenye maisha ni plan. Hey,
Mbona umechelewa afu nakuja unakimbia? Kuna nini?
Mume wangu, Brown ni msaliti. Nimenusurika kufa katika mikono ya Mr. Uga. Na rafiki yako Brown ndiye aliyeniteka na kunipeleka kwa yule kichaa. Sasa ninakuahidi, Brown nitamuua kwa mikono yangu.
Punguza jazba, hafu nieleze vizuri. Ina maana Brown ameamua kunizunguka? Sasa itabidi nirudi katika kazi yangu ya zamani ili nidili na hawa watu. Vipi lakini haujaumia popote?
Hapana, niko salama. Nilifanikiwa kuwakimbia na hawajanifanya chochote. Mimi naona tuingie ndani alafu nitakueleza vizuri.
Nilibadili uhalisia maisha yangu, muda wote nkajiweka kicha, na hiyo yote kuficha ubora ndani, kuikwepa serikali yangu. Nimefanya matukio ya kutisha, upolaji mauaji ndo asili yangu. Mi ndo master plan, sipotezi pesa yangu. Mi ndo master plan. Mi ndo master plan. Plan. Kwenye maisha ni plan. Hey, yeah, plan. Kwenye maisha ni plan. Plan. Kwenye maisha ni plan. Hey, yeah, plan. Kwenye maisha ni plan. Hey,
Vipi?
Safi vipi?
Kwema kwa ulikotoka?
Si kwema. Uga, kwa nini umemwachia yule binti tena bila ya kunishirikisha? Huoni kuwa umetengeneza hali ya hatari kwangu?
Kwa nini unasema nimemwachia? Ukuuliza mzigo wake nimeutupa wapi? Au kuna misheni yoyote na yule binti?
Hakuna misheni yoyote. Nimemwona yule binti barabarani akimbia na kuelekea kwake. Ni jambo ambalo limenishangaza sana na sijui kwa nini kunishirikisha katika hili.
Yule binti amefanikiwa kunitoroka. Amenionyesha kama game analiweza. Sasa nataka tubeti naye. Kamata hii tepu. Hicho kifaa kitasaidia kutupa mawasiliano mimi na wewe. Hakikisha muda wote kipo mfukoni. Nitakuona kutumia simu yangu.
Sawa. Naheshimu sana mawazo yako. Wacha nikafanye kazi. Sitojali yule mwanamke kafikisha taarifa gani, lakini nitawadhibiti na kuhakikishia plani zetu zitaenda kama tulivyopanga.
Sina shaka juu ya hilo, lakini kuwa makini sana. Na uhakika Ngangeji amepata taarifa wewe sio mtu mwema.
Usijali, wacha mimi niende.
Poa.
We mbona utoki?
Nakuja mume wangu, namalizia kuvaa.
We hujui unavyozidi kuchelewa tunaharibu mipango yetu.
Natoka baba.
Brownie, karibu sana bwana.
Asante Mr. Ngangeji. Nadhani mke wako amesharudi. Sasa tunaweza tukaelekea kwenye mambo yetu.
Sawa, karibu tuketi.
Wache nimsubiri wife atoke ndani, nimwage ili tuondoke.
Sawa.
I say Brownie, mambo sasa yameshaharibika. Uga alifanya jaribio la kumteka mke wangu, lakini kwa bahati nzuri alifanikiwa kumtoroka.
Siamini.
Huamini? Ndio hivyo.
Mume wangu, kazi tayari nimemaliza. Huyu ashakufa.
Hapana, huyu hajafa. Huyu amepoteza fahamu tu. Cha kufanya, tumbebe twende naye porini tukammalizie huko.
Ni sawa, lakini tutampelekaje polini? Watu hawatatuona. Mi naona tummalizie, tumuhifadhi, alafu usiku tukamtupe.
Hapana, cha kufanya, nenda kalete sandarusi ile kubwa, tumweke humo, tumbebe twende naye tukammalizie huko.
Sawa, basi ngoja nikachukue ili tumweke.
Kile unachopanda ndicho utachovuna. Kama ukipanda chema utavuna chema. Unamficha ngulu ndani asofichika, harufu kali kwa jirani tasikika. Nilikuona rafiki mwema, kumbe umejaa usaliti. Yale tulopanga zamani yote umeyasaliti. Kweli kumbe wewe ndo master plan. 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 Kwenye maisha ni plan. Hey, yeah, plan. Kwenye maisha ni plan. Plan. Kwenye maisha ni plan. Hey, yeah, plan. Kwenye maisha ni plan. Hey, I. Nyumbani kwangu nkafanya siri, mke wangu asijue kazi zangu za zamani. Natamani nami nikili.
Nilibadili uhalisia maisha yangu, muda wote nkajiweka kicha, na hiyo yote kuficha mbora ndani, kuikwepa serikali yangu. Nimefanya matukio ya kutisha, upolaji mauaji ndo asili yangu. Mi ndo master plan, sipotezi pesa yangu. Mi ndo master plan. Mi ndo master plan. Plan. Kwenye maisha ni plan. Hey, yeah, plan. Kwenye maisha ni plan. Plan. Kwenye maisha ni plan. Hey, yeah, plan. Kwenye maisha ni plan. Hey,
Brownie, sasa upo katika mikono yangu na najua kila kitu ulichokifanya wewe na Mr. Uga kuhusu kumteka mke wangu. Sasa hii ni safari yako ya mwisho katika huu ulimwengu.
Shemeji, nilikupenda na kukuheshimu sana. Sikujua kama una kofia ya hatari kiasi hicho. Leo huwezi kutoka salama. Labda unijibu maswali yangu. Ni kwa nini uliniteka na kunipeleka kwa Mr. Uga? Kosa langu mimi ni nini?
Mke wangu, uliniahidi kwamba utamuua kwa mikono yako mwenyewe. Sasa tusipoteze muda. Nadhani ungeendelea na zoezi ili tuondoke hapa.
Mume wangu, nilitaka afe kifo cha kikatili sana. Naomba nifuate kisu nyumbani.
ili nije nimchune ngozi. Nitasikia furaha sana akifa kwa uchungu.
Kwa kuwa hapa ni salama, unaweza kwenda, lakini usichelewe. Brown, wewe ni rafiki yangu ambaye nilikuamini sana, na isitoshe nilikushirikisha katika mambo mengi sana ya kwangu. Sijui kwa nini umeamua kunisaliti. Sasa ona, na kwenda kuiondoa roho yako, kitu ambacho sijawahi kukaa na kufikiria.
Sijawahi kuogopa kifo Mr. Ngangeji, na ndio maana nimeamua kufanya kazi ya ujambazi, na sijawahi kuacha kama unavyofikiria wewe. Na labda nikwambie kitu kimoja, usipokuwa makini nitaanza kukuua wewe.
Brown, acha kujichanganya. Hata kama nikikufungulia hizi kamba, nina uwezo wa kukuua pasipo kutoka jasho lolote.
Kama unajiamini, jaribu tuone.
Brown, ngoja nikamchukue mke wake.
Sawa, mimi ngoja nibaki na ubwege.
Brown, najua hapa nitakufa, ila naomba unisaidie kitu. Msaidie mke wangu abaki salama, kwa sababu yeye hahusiki katika hili.
Umeshachelewa Mr. Ngangeji, na hatima yenu ipo mikononi mwa Mr. Uga, na hakuna njia yote ya kujinasua katika hili. Labda Mungu aichukue roho ya Mr. Uga kwa miujiza yake.
Maamuzi unayo wewe sasa. Mr. Uga hayuko hapa.
Nimesha kuelewa. Ngoja tusubiri mke wako alete kisu nichunie ngozi. Umeona sasa? Umeona na kuuliza? Umeona? Lazima nikuue.
Sekelele,
Mume wangu.
chukua kamba kamfunge pale.
We Brown, Brown,
Nilibadili uhalisia maisha yangu, muda wote nkajiweka kichaa, na hiyo yote kuficha ubora ndani, kuikwepa serikali yangu. Nimefanya matukio ya kutisha, upolaji, mauaji ndo asili yangu. Mi ndo master plan, sipotezi pesa yangu. Mi ndo master plan. Mi ndo master plan. Plan. Kwenye maisha ni plan. Hey, yeah, plan. Kwenye maisha ni plan. Plan. Kwenye maisha ni plan. Hey, yeah, plan. Kwenye maisha ni plan. Hey. Rafiki yangu nisamehe, nafanya unyama kwa ajili ya pesa zangu. Oh. Nimechoka kuonekana kichaa wakati unatumia jasho langu. Sikutaka kufanya maamuzi haya, ila imenilazimu kwa ajili ya ukaidi wako. Haya ndo malipo yako ya fadhili zako. Tutakumbukana rafiki. Niombe kwa Mola dua njema, maana mi kwako sina kosa. Umefanya we mwenyewe kwa kupanga. Takuombea dua njema, ila tumemalizana, mimi nawe hakuna deni tena. Zepani, Zepani, PA. Ooh, Zepani, Pani, plan. Kwenye maisha ni plan. Hey, yeah, plan. Kwenye maisha ni plan. Plan. Kwenye maisha ni plan. Hey, yeah, plan. Kwenye maisha ni plan. Hey. Kile unachopanda ndicho utachovuna. Kama ukipanda chema utavuna chema. Unamficha ngulu ndani asofichika, harufu kali kwa jirani itasikika. Nilikuona rafiki mwema, kumbe umejaa usaliti. Yale tulopanga zamani yote umeyasaliti. Kweli, kumbe wewe ndo master plan. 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 Kwenye maisha ni plan. Hey, yeah, plan. Kwenye maisha ni plan. Plan. Kwenye maisha ni plan. Hey, yeah, plan. Kwenye maisha ni plan. Hey.